Napigiwa simu kwenu kuna kesi, namwelezeaga dada ghafla ana fenti. Najua nyumbani kwetu mi sina senti, na maisha yetu sisi ya uswazi. Matatizo yote haya ya nini? Wanadanganywa na mtoto wa mjini.
My name is Vanessa. Subscribe to Van TV Media.
My name is Mishi. Subscribe to Van TV Media.
My name is Leila. Subscribe to Van TV Media.
Van TV Media.
Subscribe to Van TV Media.
Subscribe to Van TV Media. You can subscribe to Van TV Media.
Yeah, go hit that notification bell.
Hello, hello guys, welcome back to my channel. It's your boy VMJ ndani ya Van TV Media. Kwa sasa niko side za Jambi la Wageni, nimekuja kukutana na baadhi ya wasanii hapa Jambi la Wageni eneo la Likoni. Kwa sasa niko na msanii mmoja hapa, ningependa to introduce, waelezee kwa majina zake kamili na tuelezee ni mziki gani wenye ana deal nao. So bro, kwa majina unaweza kuwa unaitwa nani?
Majina yangu kamili wananiita Brand Bosco. Brand ndo jina langu la nyumbani lenye natumia, na Bosco B-Man hilo ndilo jina la usanii lenye natumia kwa sasa hivi. Na deal na mziki wa bongo, bongo flavors, I say yeah.
Kujiingiza kwa industry ama kufikiria kuimba hii mziki wa Bongo Flava ulianza lini?
Nilianza nikiwa class 6, but sikuwa na mtu mwenye anaweza nitoa. After nishamaliza form 4, then ndo nikaamua niombe tu ombi kwa maproducers, ndo mpaka sasa nashikiliwa YP Studio. Nishatoa ngoma moja na producer ambaye ni Babit, ashanikubali pia kwa studio yake hivyo. Yeah.
Kwa hii YP Studio unaweza kuwa umetoa nini ngapi? Umekuwa na product ngapi zenye umetoa kwa hii YP Studio?
Nilianza tu juzi.
Oh, umeanza juzi.
Nimetoa tu ngoma moja hivyo.
Nini kenye kimefanya mpaka umeanza juzi kutoa mangoma? Je, ilikuwa ni mfadhili ama ni producer ama shida ilikuwa ni nini?
Fund ndo inanifanya mi nilikosa kutoa ngoma first, cause sikupata mfadhili mwenye ataweza nishikililia na fund yangu, sikuwa na fund. But producer alivyonisikia, cause nilikuwa na record mangoma tunamrushia kwa WhatsApp, alivyonisikia alinitamani anione na anijaribu pia, na alivyonijaribu akasema niko sawa. For that I thank. Yeah.
Tuseme unaweza tuimbia freestyle, jamaa wakuone venye unarusha mambo zako kwa freestyle.
Napigiwa simu kwenu kuna kesi, namwelezeaga dada ghafla ana fenti. Najua nyumbani kwetu mi sina senti, na maisha yetu sisi ya uswazi. Matatizo yote haya ya nini? Wanadanganywa na mtoto wa mjini. Lipangana dada mtakula yamini, ulivyomfanyia yeye ndo hamini. Shemenji, shemenji, najua kuwa Mungu ndo mpaji. Shemenji wao shemenji, au sifanye wanawake kama vazi. Oh, iyo oh, oh, piga moyo konde, iyo oh, oh, tamwasali atende, iyo oh, oh, dada we usikonde, iyo just pray to God, iyo oh, oh, piga moyo konde, iyo oh, oh, tamwasali atende, iyo oh, oh, dada we usikonde, iyo just pray to God.
Hey, hey. Anze ngoma inaweza, hey, inaweza sana. Jamaa hata naona jamaa watapenda hii ngoma sana. Which means ngoma yako utaizindua lini ama utaiupload kwa YouTube channel yako lini? Kwa sababu najua jamaa hapo nje sasa wanaingojea kwa hali na gamu.
Yeah.
Unaweza itoa lini yani?
Anyway, this week naweza achilia ngoma cause kuna fund yenye nataka nipate. So ndio hiyo natafuta, sijapata, but producer aliniambia end day nikipata hiyo fund nafungua YouTube channel na naachilia ngoma. Mbali na hii ngoma ziko zaidi na zaidi. Yeah.
Wewe una deal na nini mpaka kupata hizi fans zenye unajipata mpaka unaweka kwa producer nini? Una deal na nini kando na muziki?
Hakuna kitu na do cause hata tu nilimaliza juzi form 4 na hata nikicheki results zangu zenye zilikuwa zinaweza nisaidia ndio hivyo bado zimeshikika kule kwa sababu ya pesa, bado kuna school fees yenye nadaiwa kule.
Umeipata tuseme wabunge ama tuseme mtu yeyote MCA nini umtafuta at least wanaweza kukuinua, mtu yeyote tu mfadhili yeyote umeitafuta ili wanaweza kukusaidia hii mambo na story, kwa sababu unaona uko na ndoto nzuri, una ndoto nzuri, in case ukipata hizo funds venye unasema hivyo ndoto yako inaweza timia, sababu wimbo wako wa kwanza huu hata kama hujatolewa hivi venye umeimba freestyle, naona ni wimbo unaweza guza mioyo za watu, watu wanaweza zipata vizuri na wewe unaenda mbali sana. Umepata mfadhili yeyote mwenye anaweza kusaidia?
Bado bado.
Bado.
Na kwa saa hii kuna hizo makampeni zenye zinaendelea, so mbunge kumketisha, kumchukua na kumketisha ili akusikize kwa mambo kama haya, naona ita take time sana. So nilikuwa tu nangoja hivyo wapitishe hiyo ratiba za uchaguzi, wakishamaliza ndo nicheki na hao wenye watakuwa tu kwa hizi mavillages zetu. Yeah.
Kando na changamoto ya fans, je, kuna enye changamoto zingine zenye wewe una experience ukienda studio?
Changamoto zenye na experience hata mbali na studio, from home, cause nikianza kuimba hakuna mtu mwenye alikuwa ananisupport, but ilienda hivyo hivyo, nikakosana na wazazi, nikakosana na ndugu, mpaka ndivyo hivyo na wakaamua tu kuniachilia studio na nifanye maneno, but I thank God ipo siku. Yeah.
Ipo siku. He. Unaweza elezea nini kuna vijana ambao wanachipuka ama kuna vijana wenye wametulia tu wana struggle? Unajua kwa sababu unajua una hustle. Sababu hata akiwa kijana mwingine ku hustle venye una hustle hivi kuna venye anaweza give up. Unaweza elezea nini kuhusu hii mambo na music industry, nini nini kujituma?
Yeah, kuhusu na music industries. Anyway, hakuna kitu ambacho hakina temptation. So kama umeamua tu mziki, just deal with the music, cause vitu zingine kuzipata si rahisi. Yeah. Kama ni mziki umeamua kupiga, wewe piga mpaka mwenye yuko karibu yako hivyo akukubali na kuangalia venye atakusaidia. Cause mimi iliniuma sana from class 6 mpaka sasa ndo napewa ile uwezo wa kuwa naenda studio. Yeah.
Kuna kwanga na story ya kiki, kuna wasanii na kwa clout chasing, baadhi ya wasanii wao wanaamini kuwa kiki inua msanii. Kwako wewe una imani na hilo jambo?
Hilo jambo lipo na kiki iko na mawili, ikuinue ama ikuangushe, ikuache kwenye industry.
Ama
So kiki inategemea na mtu mwenye utakuwa unampea kiki, anakusapotiaje. Yeah, so uweza mpea mtu kiki, yani unaweza tu jitafutia kiki kwa tuseme kwa wasanii wakubwa, then msanii akakujaji, yani uko umemjaji vibaya, akakuignore na alafu pia akakufuatilizia vibaya, ikawa ina kukosti pia.
Akakuignore ama itakuharibu.
So kiki inategemea na mtu mwenye utakuwa unamzungumzia na atakuwa anakubaliki vipi. Yeah.
Kwa hili jimbo letu la Mombasa, yani Coast, kuna baadhi ya wasanii wengi sana. Je, kwa mind yako ama kwa akili yako ama kwa roho yako unaweza tamania kufanya na collaboration na msanii mgani hapa Coast?
Kwa hii Coast kuna wasanii tu wengi sana. Chenye natamani one day nataka nipige niachilie ngoma zangu, endapo Otile Brown atazikubali Masauti, basi nitapiga nao mziki pamoja. Yeah.
Hawa wawili
Si wawili tu, but hao ndo na point cause
hapo hao wenye wako favorite, your favorite hapa Mombasa.
nikiangalia hao watu wawili wako so high. Mziki wao uko so high, unavutia wasikilizaji pia. Unapata akiimba pia uko na furaha. Yeah.
Kweli. Guys, hebu tukumbushe jina.
Kwa majina wananiita Brand Bosco au Bosco Biman in name yenye na use kwa music.
Kwa music.
Yeah, Bosco Biman.
Social media nini nini, Facebook, Instagram, TikTok nini.
Yeah, Instagram, TikTok, everywhere. Bosco Biman, ukinisearch na Bosco Biman unanipata.
Okay.
Yeah.
Guys, mmesikia kutoka kwake some of the challenges zenye anapitia. Anasema hata kuna results zake zimekwamiliwa shuleni, yaani hawezi toa juu ya mambo na pesa. Sana sana challenges zake ni pesa. Pia kuna mziki wake ametoa, mmeona kwa freestyle venye ameimba kwa mtamu zaidi, lakini bado producer yuko na huo mziki, nitakana amalizane na hiyo mambo na payments, ndo mziki unaweza kurusha kwenye YouTube channel. So guys, Kama unaweza kuwa uko hapo nje mfadhili mwenyewe, at least umepungika na hiyo freestyle yake, please unaweza ingia, unaweza ingilia kati umuinue. Hao ni baadhi ya my young talented musicians wanajitokeza, wako na baadhi ya ma challenges. Kama unaweza kuwa uko, unaweza muinua, please unaweza mtafuta umuinue, kwa sababu siku hizi talanta ndo inainua watu na talanta ndo inasaidia. La mwisho unaweza elezea nini?
La mwisho kuwaelezea enyewe, mko hapo nje, acha niwashukuru kwa kunisikiza. Pia natamani enyewe kama unataka kuongea na mimi waweza nifuata Facebook, nikiwa online tutaongea as kama fansi wangu. Na uko free yani uko free kuongea na mimi, hata usichukulie kama ai unaongea na mtu no, naongea tu na watu kama kawaida, sina watoto wa kawaida, ni vile utunzi nini tunashikika. Yeah, so watagwan guys.
Hata kuna namba yake ya simu ndio tunaweza bandika hapo in case any of assistance, kama unaweza msaidia hata kama na M-Pesa nini, at least produce pesa ya kuweka kwa producer ngoma yake itoke, unaweza mfund please. So let us meet in the next video guys. Bye bye.